Sawa. Sasa haya ya wanga tu ya chacha, tuongee haya ya maembe. Au ulikuwa semaje?
Tufanye nikubali hivyo kwa sababu mimi ndo ninakusaidia wewe kwa kupunguzia wewe stress, matatizo na fungal, kwa sababu wewe ni stress free, lakini sawa, nisaidie mimi.
Sasa kukusaidia wewe.
Sawa, acha nikupe bei. Kwa wewe. Hiyo ni kwa wewe.
Adamu, huwezi niuzia haya maembe kiasi hicho huku kwetu. Tena ninunue maembe kiasi hicho.
Watu pia kijiji hichi ni wengi, lakini wenye pesa ni kidogo. Maembe kwenu ni mengi, lakini yenye virutubisho hamna, ndio mimi ninawaletea. Umenifahamu eh?
Tuache maneno mengi. Wacha nikupe nikupunguzie hili, tuonane huko mbele mbele.
Sawa.
Maanake sasa naona ni shida kubwa hii. Wewe tuonane siku nyingine.
Haya. Hata basi matomoko sasa itakuwa nikiyafanya kama surua sasa. Mtu akinunua embe anapigwa tomoko, na sasa biashara ni ya lazima.
Wenyewe huku. Wenyewe hodi. Hodi wenyewe.
Kuna nini? Umpata na shida gani? Kuna nini baba Kenga?
Baba, naumwa sana.
Kwa mwana nini?
Samahani mama. Naomba tumuulizane kwanza.
Kumpitia nini? Kwanza nikuulize, wafahamu yuko?
Samahani mama. Mimi naitwa Isa. Ni rafiki yake na Kenga wa muda mrefu sana. Tunafanya sote kazi sokoni kule za uchuuzi.
Oh. Wewe ndio Isa eh?
Ndio mama. Tulipokuwa kazini kule, Kenga amesema kwamba kichwa kinamuuma sana, hali ya kwamba tumeshangaa sote. Na akasema mguu imekufa ganzi, kisha mara akaanguka. Hali ambayo haikuwa ni kama mazingaombwe fulani hivi. Ila hatukuwa tukiamini kwa hilo. Tukawa tunaona kwamba ni utani tu.
Imeanza saa ngapi hiyo hali?
Tokea asubuhi Kenga alipokuja kazini hali yake haikuwa ya kawaida kabisa. Na baada ya muda kidogo akaanguka chini, kwa watu tumpeleke hospitali pale karibu na sokoni. Ila cha kushangaza ni hiyo ripoti ya daktari.
Uniambie ukweli. Uliniambia vijana ndio walihusika na wizi wa haya mambo yangu hayakufanikiwa. Hayakufanikiwa. Yamefanikiwa. Hebu niambie ukweli. Hayakufanikiwa. Yamefanikiwa. Haya, sasa watanitambua hapa. Sasa mwanadamu umekubali kwamba mimi nimefanikiwa. Kwa hivyo nafurahi sana. Amana. Yaani umeona gogo hapa. Hata salamu zenyewe hakuna. Ama huyo kesa amekwambia usije ukasalimia babako.
Baba, tumesalimiana sasa hivi nikitoka kisimani.
Hebu njoo kaya.
Amesemaje daktari?
Daktari anasema hajaona ugonjwa wote kabisa katika mwili wa Kenga.
Haiwezekani kwa mtu yuaumwa hivi na hawe hana kitu ya kuingia akilini hiyo.
Hapana, ndio maana nikatangulia kusema haya mambo itakuwa ni mauzauza fulani hivi, si hali ya kawaida.
Basi wanishauri nini?
Kwa kweli mama, mimi sina ushauri zaidi ya wazo tu ile niko nalo.
Wazo lipi baba?
Kule mtaani kwangu kuna mzee mmoja aitwa Mzee Masego. Huyo mzee ni maarufu sana kwa kufumbua mambo ambayo hata kama ni ya nguvu za giza, akitumia mwandamo wake. Kwa hiyo kama hutojali mama, nikupeleke ili kujua tatizo la mwanao ni nini.
Hapana, Mimi huyo na mambo ya kutazama mwandamo, hapana, imani hiyo sina. Kama una msaada mwingine wowote, lakini msaada ni wa mzee Masego, umenishinda msaada wako.
Lakini mama, kulingana na hali ya Kenga inavyoendelea na ushamba kama hospitali hana ugonjwa wote, itakuwa shida nini labda?
Ndio, lakini si msaada wa mzee Masego.
Sawa basi mama, mimi nikuache narudi kule kule sokoni sababu hata mzigo wangu wenyewe sijamaliza kuuza. Kisha baadaye nitarudi tena kumwangalia hali yake inavyoendelea.
Haya, nenda salama.
Sawa, mbaki salama.
Mwanangu Amana, hebu nisikilize. Mwanangu Amana, mti ukianguka ndege hutawanyika. Kwa sasa hivi utaniona msumbufu kwako, ila endapo nitaondoka kama leo, basi wewe ndio utapata tabu, ama utaenda kwa huyo Kesi wako.
Baba, hivi unajua kwamba mimi nakupenda? Tena nakupenda sana babangu. Ile unachofeli kuelewa ni kwamba Kesi naye ana nafasi yake katika moyo wangu. Hicho tu ndicho unachofeli kuelewa wewe. Kuheshimu hizi hisia zangu.
Mwanangu Amana, mimi nina jukumu kama mzazi wako. Kwa hivyo nini hakikishe kwamba wewe hakuna mwanaume ambaye anaweza kukuchezea na kukuacha. Lakini endapo pengine huo Kesi ndiye anakufaa, basi mwambie alete posa hapa nyumbani.
Unasema kweli baba?
Maana mimi sina shida na Kesi wala mwenyekiti.
Asante sana babangu, nakupenda.
Hata mimi nakupenda sana mwanangu.
Karibu karibu kaka.
Bwana Seni.
Naam.
Za masiku kaka.
Mwenyekiti huyo.
Eh bwana, kwa kufaa huko. Kwa kufaa kabisa.
Kwa kidogo. Wewe mzee ni kuna nyama za ng'ombe wapo.
Niambie lakini. Karibu wewe bwana.
Karibu. Wamuona mwenyekiti alivyonenepa na pesa za wanangoni.
Basi mna nini huku Ngori jamani, agizi agizi nyumba ya njaa ino. Wacha zako na Bisikitu bwana. Asanteni. Asanteni, asanteni.
Niambie za siku.
Bwana. Kikubwa kushukuru. Kikubwa kushukuru, una raha kukuona.
Mimi pia.
Eh?
Nilipokuja hapa.
Naam.
Nimesema hapa mimi nakaa lakini lazima muulize mwenyekiti. Unajua mwenyekiti ndio mwenye boma nyumbani.
Ni kweli.
Kama wewe umeondoka.
Naam.
Ulinzi.
Ni kweli.
Naam. Karibu sana.
Haya, za huko kwenu lakini.
Hapa.
Na za utokako.
Kutoka kwa.
Nashukuru. Mimi kwa kusema kweli hata sitoka. Ndakuja hapa Bisikitu kwa shauri ya wajua masorofeo kwa karibu kuja. Na mashamba yatakuja kupimwa haya. Sasa ndakuja kupata zile senti zao.
Pesa zipi tena?
Za kupima mashamba.
Mwenyekiti. Mimi na wewe tuchezeana.
Tangu lini?
Sasa mimi nilimtuma Amina na pesa mpelekee mwenyekiti za mpimo. Aliporudi asema nkukosa. Lakini amempata yule mtoto wa kiume.
Wamaanisha Kesi?
Huyo huyo Kesi huyo.
Ni Faida huyo. Hai, leo umeamua kutembelea kijiji.
Sasa wewe wataka mimi nikatembee wapi na huku ndo kijijini kwetu?
Mimi nilikuwa nafikiria wewe hata usharudi mjini. Sababu nyinyi wenzetu mshazoea kule kwenye majumba makubwa makubwa. Ila cha kustajabisha mkija huku kwenu nyumba zenu hazipigiki mfano.
Wewe. Mimi wajua huo uchokozi wako mimi siupendi na hilo ufahamu. Maisha yangu hayakuhusu ndewe wala sikio.
Bi Faida nawe bwana utaniwi bwana.
Sitaki mambo ya utani mimi. Eh? Katika kila utani huo kuna ukweli ndani yake.
Ila mimi nilikuwa nina ombi.
Ombi gani?
Huu kijana sasa yani yataka kuwa kama hilo jina lake Kesi. Kila saa kunizulia makesi kesi hapa. Mimi senti sijapata.
Mwenyekiti, Hawa watoto na tukae nao tuwaulize. Huenda ikawa ile kesi ya ng'ombe mkweli. Hawa watoto waliiba ng'ombe.
Pia pana ya ng'ombe.
Ah, pana mengi. Tulia, nitakuambia maneno moja baada ya moja. Kamkalishe umuulize mambo ya ng'ombe na umuulize mambo ya pesa. Mimi nina wasiwasi.
Hawa watoto mbona kunivua tupu yani mchana peupe.
Kaka, ipo haja hawa watoto tuwaite, tujue tuwaketishe chini hapa. Na ikiwezekana pia chifu awe hapa ili hawa watoto tu. Hii ni aibu kaka.
Ah, kusema wewe kaka.
Mimi niko mjini huko sina jualo, kumbe ugonjwa wa mea hapa bwana.
Haya jameni, tuyaacheni hayo. Mimi narudi huko nyumbani. Wacha bunka yaulizie huko.
Bwana karibu.
Haya, Lakini fanya hivyo mwenyekiti.
Haya kaka, karibu bwana.
Haya, wewe naye pia karibu, maana ilikuwa tukae tupige sogi mbili tatu.
Usijali, usijali. Haya mambo lazima kwanza nikarekebishe.
Naona
Ama bwana, karibuni utakuja. Eh? Haya bwana.
Haya, Haya,
Bakini salama eh? Ah, shukrani.
Mke wangu. Mchuzi umeingia nzi. Wauona?
Hao watoto hawa. Pesa nilitoa kitambo. Ulipoondoka tu mimi pesa nilipeleka.
Ah, mimi najua ulipeana mke wangu na kuamini, lakini sasa hawa watoto ndio kaleta balaa.
Mimi nilikuwa naomba kama itawezekana yule mwanangu Amana aje awe akishinda kule kwako na yule mwanao Tatu, kwa sababu pale kwetu hana mwenzake wa kuzungumza naye kabisa, yuko peke yake. Sasa itakuwaje hivyo na wakati pale ndugu yake yuko? Tafadhali aje huko kwako.
Si wazo baya, ila si wewe mwenyewe mwanao yuko huyu mtoto wa dadako Bisikitu Amina, mbona mwanao asiende kushinda huko kwa shangazi yake?
Bi Faida, wewe unajua kabisa kwamba mimi na Bisikitu hatupatani hata kidogo, ni kama ardhi na mbingu. Sasa iweje leo mwanangu Amana aende akashinde kwake?
Yaani hivi hamjamaliza tu?
Wala sijui kama yataisha leo.
Ah, Mzee Masego, usiseme hivyo. Mimi lakini sina shida. Haya ya huyu mwanao Amana hamna tatizo. Hata kesho akishamaliza kazi zake iweza kuja wakati wote yakaribishwa. Ila cha kukushauri tu, tafadhali, Tambua kuwa damu ni nzito kuliko maji. Hili la wewe na huyu nduguyo, tafadhali nakusihi, tafuteni suluhisho. Kuna leo na kesho.
Ah, Bi Faida, mimi ombi lako nimelipokea vizuri. Kule kunishauri, ushauri wako mimi nakuahidi nitaufanyia kazi.
Asante, nashukuru pia kwa kunielewa.
Asante pia wewe.
Aya, baadaye basi.
Haya.
Haya.
Mjomba, shida ni nini?
Hawezi kuongea.
Hawezi kuongea, tatizo ni nini?
Sijui, hali yake inazidi kuwa mbaya kila saa, kila dakika, kila sekunde.
Sasa tatizo kubwa hasa ni nini?
Sijui kaka, kama nilivyokuelezea kwenye simu.
Dada, hapa sioni kitu cha kwamba tuendelea kumwangalia hivi, kwa sababu naona tukiendelea hivi kumwangalia huyu mtu tutampoteza bure.
Basi nimekumbuka maneno ya Tabu. We keti hapa na mgonjwa, mimi naenda kwa Tabu.
We, Tatu, njoo. Njoo. Yaani waniita kana kwamba uniza wewe. Tena usiniletee shobo. Usiniletee shobo kabisa. Na kucharanga makofi ukufundisha mashavu sasa hivi. Ah, sema. Una shida gani? Tatu, sitaki kukuona na Kesi, na endapo nitakuona naye nitakufanya kitu kibaya.
Amana, mimi na Kesi hatuna mahusiano yoyote. Alafu isitoshe Wewe ni dada yangu, lakini mbona twavunjana heshima hivyo?
Heshima wataka kuivunja wewe Tatu. Wataka kuivunja wewe hii heshima. Mimi na wewe hatuna ugomvi wowote, lakini sasa hapa kwa Kesi. Hapa kwa Kesi tutakosana na nitakufanya kitu kibaya. Wajua iliniuma sana ile siku nilivyokuona naye pale msibani.
Afadhali nimekukuta ndugu wangu sasa hivi. Wewe mwanzo balaa.
Balaa gani tena?
Kenga mgonjwa aumwa kila mahali.
Na hiyo hali imemwanza saa ngapi?
Ameletwa tangia asubuhi.
Yaani toka asubuhi.
Hapati nafuu, mambo ya panda akizidi kupanda.
Nisubirie kidogo.
Sawa, sikatai, nilikuwa na Kesi msibani, lakini alikuwa ananipatia pole tu na kunifariji.
Hey, hivyo viswahili vyako vya sijui oh alikuwa yuanipa pole, oh alikuwa yuanifariji, sitaki kuvisikia. Ninachokuomba, kaa mbali na Kesi, na siku nkija nkikuona naye tena, hutoamini macho yako kwa nitakachokufanyia.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa heri.
Mapenzi shikamoo. Nimekoma mie.
Haya, dada zangu. Naona kila mahali tukiingia, kila tukiingia tupate msaada. Kila mahali tukijaribu tumegonga mwamba. Kila mwenye ambaye tutamuuliza anasema kwamba hawezi kutusaidia. Mimi hapa naona msaada wenye ambao umebaki ni wa mtu mmoja tu, Mzee Masego. Sijui dadangu nasemaje.
Kiukweli mimi sina jinsi kabisa. Maanake mimi maarifa yote niliyokuwa nayo nimeyatoa na imeshindikana. Sasa mimi sina cha kufanya.
Haya, na wewe dadangu?
Sina lolote.
Kila mmoja utakayemuuliza anasema hapana jibu. Sasa mimi naona hapa kenye ambacho kimebaki ni tuchukue uamuzi wa kishujaa. Tuamue tuendeni huko kwa Mzee Masego.
Kwa Mzee Masego?
Ah, shemegi.
Shemegi yako nani?
Shemegi yangu si wewe, mbona unishangaza leo shemegi?
Yaani wewe umetoka huko mjini uje hapa. Kwani umefuata nini hapa?
Nimefuata wewe kuja kukusalimia shemegi yangu siku nyingi. Mimi nilikuwa mjini, nimekuja juzi nikaona nije nikusalimie shemegi. Tatizo liko wapi shemegi?
Tangu lini mimi na wewe kusalimiana? Ha? Mimi najua umeleta uchawi wako kutoka huko kuja kuniroga hapa.
Shemegi.
Kwanza nani amekupa maji wewe?
Haiwezekani.
Itabidi dada.
Haiwezekani.
Sasa haiwezekani kivipi? Na ukiangalia kabisa wewe mwenyewe unaona.
Wewe Amana, njoo chukua kikombe hapa.
Hayuko Amana, Amana ametoka.
Basi lete kikombe chako. Na ondoke hapa.
Jamani. Shemegi, sisi ni watu wazima, kwa nini tunateta shemegi? Alafu ujue mimi habari zako nimepewa na wife. Hii kichwa chako kibovu wewe, hakifanyi kazi.
Nimekwambia uondoke. Wafanya nini hapa? Nenda zako huko. Wewe mchawi mkubwa wewe, umetoka huko uniletea uchawi unasema umekuja kunisalimia.
Mimi ni mchawi?
Tangu lini kuja kunisalimia wewe? Hebu niondokee mimi hapa. Nenda zako huko.
Sababu
Kwani unafanya nini?